Na siku 3 toka tumeachana, yaani juzi kuamkia jana, yaani hata wiki haijaisha, kinachosikitisha ameshapata bwana. Ya, kwa majina naitwa Breeze Africa. Yes, welcome to the show.
Yeah, ladies and gentlemen, ni jioni zetu tena za kipekee tunakukaribisha kwenye the show, show ya kibabe, the coming up next, na leo tupo na wakali wa hizi kazi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, tunakwenda kukiwasha mpaka kieleweke. Na leo nakuletea mgeni ambaye tutakwenda kupiga naye story kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tutaimba naye, tupige naye story, lakini pia tutafurahi. Tutaanzia na zile peji zetu zote, tutakimbiza kuanzia page number 1, page number 2, bila kusahau page number 3. Utakuwa na mimi Francis John, the real master, the real voice himself, na kwa pembeni yangu utakuwa na The Breeze African Cousin. Tutakuwa naye kuanzia mwanzo mpaka mwisho. This is coming up next show. Welcome so much. Yeah, umeongelea kwenye rhythm and blues, R&B, wasanii wengi wanawekeza kwenye melody. So wasanii wengi, ndo kanuni ya R&B kwamba inasema wasanii wengi wanawekeza kwenye melody. Miziki mingine kama Bongo Flava na miziki aina nyingine tunazuku, wao huwa wanawekeza kwenye upande gani?
Ya, unajua kila muziki lazima, yaani katika vitu vya msingi kwenye muziki kuna hiyo rhythm, melody, vitu vyote vyote wenyewe lakini kwenye watu wa R&B wanainvest sana, ni kwamba kuna inakupasa ufikirie zaidi simple melody ambayo inaweza kuwa ina catch up, kwa sababu ni kuhusu uandishi. Watu wanaandika vitu vingi vinabidi kama unasikiliza R&B ni muziki ambao watu wanasemaga ni muziki wa matajiri, yani hautaki stress, unataka kusikiliza mtu au upe stress umpe manyanyaso.
Yes.
Ya, lakini kuongea kuhusu Bongo Flava ni muziki ambao melody zinakuwepo, lakini wanainvest sana kwenye maandishi kwamba ufikirishe kwamba okay, ameongea nini, aliwaza nini. Na kama hip hop pia ni muziki ambao unatumia akili nyingi.
Kwamba kwa nini uwekeze pesa zako alafu bado upate mateso tena kuzitumia na kuzifurahia.
Upate mateso tena kufikiria alimba nini. Yeah, sure.
Yeah.
Hivyo.
Kwenye Tanzania wanamuziki wetu, kuna muziki wote na mwanamuziki wote nadhani amewahi kusema kwamba anaimba R&B lakini akawa hafati zile kanuni?
Ah, no, labda ambaye ameacha kufuata kanuni, kama unakuta kama walitoka nje ya kanuni, yaani ambao wameacha labda kutumia, let's say tunazungumzia kama msanii kama Jux ambaye sasa hivi kidogo anainvest sana kwenye muziki wa R&B, ameamua kushift ili unajua ni kwenye riziki kwa ameamua kupata riziki kwenye upande mwingine kama hizo mapiano nini, lakini kwa watu kama kina Steve R&B bado wanaifanya ile R&B yenyewe, kina Willy Paul, hata ukiwasikiliza, ndio maana hata show zao ni ngumu kuwakuta wanakuwa kwenye headline mitandaoni, lakini wanafanya show kali hivyo, wana watu wao ambao wanasikiliza.
Wewe unaamini kwenye swala zima la kuondoka na upepo ambao unakuwepo kwa wakati huo? Kwa sasa hivi ngoma zinazo trend, kuna amapiano zina trend kwa kiasi chake, lakini pia kuna hizi rumba, kuna zuku zina trend kwa kiasi chake kulingana na wasanii. Kuna singeli pia kwa sasa hivi zina trend. Na wewe ni muumini wa kufuata upepo, unataka nini?
Yeah, kama msanii inabidi uwe flexible kufanya chochote ambacho kipo mbele yako, lakini kwenye sanaa kuna ile kuchagua, unaamua nini. Sio vibaya kufanya vitu vingine, ila binafsi niliamua kwamba endelee kustick kwenye kile ambacho nakiweza zaidi, kwa sababu hivi watu wakihitaji taste yangu warudi, kwa sababu mtu asikosa kucheza bao atarukaruka, lakini mwisho wa siku atahitaji kusikiliza muziki mzuri ambao umekaa kwao. Sasa sisi tumeamua kubaki huko ambako wanatakiwa kusikiliza.
Kuna namna yoyote ambayo mziki hauepukiki?
Ya, muziki ndio kuepuka yenyewe, yaani kama kwamba ya, kwa sababu
Unahitaji kutuliza roho, kutokutafutia aina ya mziki wa hali yako.
kuna jamaa mmoja nafikiri wewe unamjua Johnny Breaking, anakwambia hata kutembea ni muziki. Kwa hiyo sasa kama hata kutembea ni muziki, kwa siwezi kuepuka ndugu yangu.
Yes. Una ujuzi au maarifa yoyote ya kimziki, kielimu, tukiachana na kipaji, una elimu ya mziki?
Ya, mimi yani in short, muziki ni passion, ni kipaji, muziki ni ndoto, ndio biashara yangu, ndio elimu yangu, ndio kila kitu.
Yeah. Yeah. Okay, mpaka sasa umefanikiwa kiasi gani kwenye mziki wako, tukianzia una ngoma ngapi, una video ngapi, na nini pia matarajio yako?
Ya, of course kuhusu swala la ngoma, nilikuwa na ngoma nyingi za zamani ambazo nilifanya, lakini kabla akaunti yangu haijaingiliwa na watu wabaya.
Ni kumaanisha kwamba hauna akaunti kwa sasa?
Ya, of course kuna mtu Akaunti yangu ilichezewa sana, kwa hiyo ikafika wakati nikasema ngoja nimwachie bwana.
Yes.
Huyu jamaa sijui kwa sababu nilitafuta maiti wangu sana, yeye ameinvest sana kwenye maiti.
Kwa nini wakati tunaamini wewe ni mtu unafahamu sheria, ni mtu una elimu, kwa nini umeamua kuachilia kirahisi namna hiyo kazi ambazo umezitengeneza kwa muda mrefu?
Sababu naamini kipaji cha kutengeneza vitu vingi sana.
Yeah.
Kwa kuwa mwanzo hapo akaunti zangu za mwanzo nilizifungua nikiwa mdogo sana. Kwa kuna baadhi ya sheria katika kufungua, kuna vitu nilikosea, vitu vingine sikumbuka vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo ni ngumu sasa kuziweka safe kwa sababu kuna baadhi ya data sina.
Yeah.
Sasa kwa nikaona kuliko niendelee kupoteza muda kupambania kitu ambacho hata nikiwa nacho bado kitaendelea kunitesa, bora niwe na kitu kipi ambacho watu wangu wanaweza kunipata, kwa sababu kama waliweza kuniamini kipindi kile, hawashindi kuniamini wakati huu.
Yeah. Huoni kwa hali kama hiyo wanakuwa watakuonea hata kwa akaunti zako zijazo, kwa kuna mteremko kwa msanii wetu.
Hawawezi kuniamini. Hapana, unajua binadamu tunakuwa, akili inakuwa, changamoto inatufanya tunajua vitu vingi, lakini pia tunaweza kujua kama unajua, ukikubali kukosea kwamba umekosea, unaweza kujifunza na kufanya vizuri zaidi.
Yeah. Yes, yes.
Kwa hiyo mimi pia nikiri kwamba katika kupungua nilikosea sababu changamoto nilikuwa nyingi. Kwa hiyo sasa hivi ninapotengeneza sio tena kutengeneza kwa ajili mtu aje tena haki, hapana.
Yeah.
Kwa hiyo natengeneza nikiwa na akili timamu kwamba kuna sehemu nilikosea fulani, kwa inabidi nirekebishe vizuri ili isitokee.
Jambo linalotrend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na wasanii wanaokuzwa na lebo mbalimbali. Tumeona wasanii wengi wanaibuka sasa hivi kwa kasi, wanakuwa wamekuzwa na lebo. Kwanza kabla sijaendelea mbele zaidi, unaamini katika lebo na ikitokea umepata nafasi ya kusainiwa kwenye brand au lebo fulani, will you accept?
Mimi binafsi kuhusu lebo sijawahi kuwa muumini na labda kitu unajua muziki ni biashara, kwa ikitokea mtu anakuja na biashara nzuri siwezi kuogopa kwamba sitafanya, lakini kwa sasa ni naona kwamba nikifanya kazi nikiwa mwenyewe, kwa sababu muziki ni biashara na mimi naamini naweza nalijua soko zaidi, kwa naweza nikatengeneza hiyo.
Mm. Yeah. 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 Do you wish to have your own label?
Yani maisha sasa kusimama imara na uishi pia.
Yeah. Okay, swali langu linakuja hapa. Wasanii wengi kwa sasa hivi tumeona mikataba mbalimbali inavunjika siku za hivi karibuni. Kuna wasanii wamevunja mikataba yao na kampuni ambazo walikuwa wanafanya nazo kazi. Wewe una wazo gani katika hili? Wasanii wengi wakionekana kupata jina wanataka kujitenga na kujitegemea. Wewe una maoni gani katika hili? Lakini pia unasimama upande gani? Unasimama upande wa wasanii au unasimama upande wa lebo, kwamba ni kina nani wanakuwa wanawaonea wenzao na wanaenda kinyume na sheria?
Wasanii wetu wengi ambao wapo ambao wanachukuliwa hata hizo lebo zilizochukua, kuna kitu kidogo tu ambacho sio kwamba wanakosea, najua wanaweza kuweka sawa, ni swala la elimu. Elimu ipo popote, kumwelimisha mtu unapompa kitu kwamba mimi nakupa hiki kitakuwa moto.
Yeah.
Sometimes unajua ni ngumu msanii kuelewa kama unajua kuijua, kwa mfano manager anakupa 10,000, 20,000, msanii ni ngumu kuelewa kwamba ile 10,000 ipo kwenye budget ya mkataba. It's too hard.
Yeah. Yes, yes.
Unajua amekulipia chakula, unajua ya kuna sasa kumbe kuna zile elimu ndogo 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 tu za kuelekezana bwana, sikia kila kile kitakachofanyika kitakuwa moja mbili.
Anajua ni free. Kuna kipindi ulipewa nauli. Yeah.
Kwa hiyo elimu ikipatikana, mimi naamini mambo ziko vizuri, wasanii yaani hakuna mwenye shida, shida ni moja tu, elimu.
Yeah. Ilikuwa ni ngumu au ni rahisi kiasi gani kuwaelewesha wazazi wako kwamba una kipaji cha kuimba na unataka kuwa mwanamuziki?
Ah, wewe ndio wangu kidogo nifukuzwe nyumbani.
Yeah. Na ulipigana vipi na hiyo changamoto? Tukianzia hapo kwenye kufukuzwa nyumbani.
Ya, no, bwana mimi wakati kisa inaanza nimemaliza form 4, nilifaulu bana, alafu nikakata.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu kama vile akaona vijana kwa chawi. Nikaforce pale, nikaforce nikaenda advance. Fika advance pia ni kwa sababu ya michezo mpira, nikawa napenda kucheza mpira. Yaani nilikuwa kama suspension kwamba nirudi siku ya mtihani.
Yeah.
Hizo taarifa zote connection, hiyo connection yote ya phone nilikuwa nasoma kijiji.
Yeah.
Kwa tunaweza kwa connect, lakini nikamshukuru Mungu nikafaulu.
Yes, yes.
Sasa kwenye kufaulu, wazazi unajua ile wanakuona umefaulu, lakini kuna vitu vingi nimefanya baada ya ile kubalehe.
Uliwavunja moyo.
Ya kuna namna nilikuwa nawaonyesha kama kijana amepotea.
Umekuwa.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa nazingua, siwezi kusema nilikuwa nazingua, lakini kwa baada ya pale sasa kuambia sasa nilikuwa nimesha apply, nilipata nilikuwa na apply petroleum.
Yeah.
Hapo ndo nimeweza kujitambua kunataka nini.
Yeah.
Ah, ilikuwa vitu gumu sana. Yaani vitu gumu, lakini niliforce nika Nikafanya usajili, nikabadilisha kozi nyingine, alafu nikakaa kakaa kama wiki 3 hivi, nikaelekeza bana sikia.
Yes. Hakukuwa na ushirikishwaji wa ndugu wa pembeni kuhakikisha kwamba kwa nini wanajiuliza kwa nini kijana anashindwa kufuata maelekezo ya wazazi, labda wajomba, wakina nani.
Kwetu ni miongoni mwa watu ambao nimewahi kufanya vikao vya ukoo.
Yeah.
Siamini kama mimi ni mkorofi, lakini naamini kwamba kuna muda ya
Vikao vya ukoo kaka, na uamini kwamba wewe ni mkorofi.
siamini kwa sababu unakuta mtu maybe, kwa mfano mimi ningesema nifuate njia wazazi wangu wanaitaka, maybe nisingefika huko.
Yeah.
Kwa kile kufuata sasa njia yangu, kuwashawishi wazazi ni kitu kingine, unajua kuamini kwamba wewe unachokiwaza ni kitu sahihi, especially kwamba kina matokeo bado hakijakuwa matokeo wasanii wanavyoonekana, kuna uchawi, yaani kuna vitu vingi kwenye industry.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo yaani mzazi kwanza anaogopa kwamba wewe unachaguaje njia. Kwa hiyo ni ngumu pia kukuamini. That's why vitu vingi vifanyika kwa sababu ni sanaa. Sanaa ina vitu vingi vihofu na vitu vingi vizuri.
Unaamini katika uchawi?
Hapana, siamini.
Yeah.
Ya, kweli siamini.
Industry mitego ni ya kutosha,
Tutapambana mwanangu, usikufiche.
mapambano ni makali, una njia zako za kipekee.
Tutapambana. Unajua kama yani, unajua kama kuna kitu kibaya basi kuna kitu kizuri.
Yeah. Yes.
Kila kitu kiko mara mbili. Kwa hiyo mimi nitabaki kwenye hao wazuri ambao wapo.
Yeah, this is page number 1 na tumepiga story na msanii wetu atuambia kuna mambo mazuri lakini pia kuna mambo mabaya. Tutakuja kufahamu mambo mazuri ni yapi lakini pia mambo mabaya ni yapi. This is page number 1, page number 2 coming up next. Yeah, tupo ndani ya nyumba tena, ni time ya kuendelea na page number 2. Tumetoka na page number 1 exclusive na sasa hivi tunaingia kwenye page number 2, the box. Tupo tunakwenda kumpima msanii wetu, ni Chemsha Bongo ya kibabe ambao atakutana nayo siku ya leo. Mbele yako kuna maswali ndani, utachukua swali moja moja utalisoma, then utatupa majibu yake kulingana na swali linavyouliza. Kazi ni kwako.
Unataka kupima akili yangu au ubongo yaani uchangamshaji?
Yeah, tunachangamsha ubongo. Yeah.
Ya masuala ya kupimana akili haya sio mazuri.
Yeah, so mazuri lakini tunaenda nayo hivyo hivyo. Unasoma swali kwa sauti, watazamaji pamoja na wasikilizaji wetu wapate kusikia vyema.
Okay, swali nasema namba za simu za mtu gani na gani umezikariri kwa kichwa? Yaani namba nilizozikariri.
Yeah.
Ya kwanza nimekariri namba yangu
Yes.
na namba ya bi mkubwa.
Yeah. Kuna mwingine?
Ah, sijawahi kukariri. Kwani namba yangu tu ilichukua muda kama miezi 3 kuikariri na irudie kila siku.
Yes.
Hapa yenyewe nimekariri, lakini nitaka kwenda kwa lazima nirudie.
Yeah. Kama una girlfriend, unadhani ni lazima, kuna ulazima wa kukariri namba ya girlfriend?
Kukariri mko nayo kwa ajili ya emergency. Kwa namna hiyo kuna sehemu mimi yani kuna kitu nikitembea siachi. Kwa kuna sehemu nimeandika.
Yeah. Yes.
Ya, lakini kukariri kichwani sasa nimeona kwamba kichwani haitakaa.
Haitakaa. Lakini kuna umuhimu wowote labda wa kukariri?
Ya, umuhimu upo, umuhimu upo.
Yeah.
Ni kwamba tu mimi kichwa changu kibana kukariri namba kidogo.
Mm.
Yani ya.
Tutarudi na hilo swali baadaye. Soma then tunaruka nalo.
Okay, ukipewa milioni 10 ukaambiwa umnunulie mpenzi wako zawadi, then change itakayobaki ni yako, je, utamnunulia zawadi gani?
Yeah.
Oh wow.
Yeah.
Ongelea kuhusu milioni 10 sasa.
Yeah. Swali la milioni 10 kwamba umepewa uhuru wa kununua zawadi yoyote.
Nimnunulie zawadi kwa mpenzi wangu milioni 10.
Ukiweza umnunulie hata kwamba chenchi ni ya kwako, utamnunulia zawadi gani na yenye thamani kiasi gani?
Unajua, in short, mpenzi wangu mimi anastahili tu zaidi ya milioni 10, ni kwamba tu sinaga ndio kumpa. Kwa naweza nikampa yote.
Lakini ndo kipimo.
Naweza hata nikampa yote, kwa nafikiri zawadi nitanunua tu yote.
Yeah.
Kama inastahili kwamba inatakiwa kumnunulia.
Yeah.
Yeah. Kwa sababu hiyo milioni 10 sasa hivi mimi sina. Kwa nikiipata kama nilitakiwa kufanya hiyo, I will do it.
Unampa yote. Una moyo wa kipekee sana kaka. Labda nikuulize swali, mpenzi wako ana nafasi gani katika mziki wako na anakupa motivation kiasi gani? Maana kwa namna ulivyoelezea, umeelezea kwa hisia kali.
No, mpenzi wangu mwanangu, sasa nimzungumziaje, lakini nafasi kubwa sana anisukuma muziki kwenye maisha yangu.
Yeah. Yes.
Yaani, kwa kubwa sana.
Sana show za usiku ukaenda ukachelewa huku kurudi, akakuamshia zile mbili tatu za hapa na pale.
Yaani Sikuface, unajua ni mtu ambaye Yaani nikimwambia tu naenda sehemu fulani, yani she never ask kwamba kwa ajili gani.
Yeah.
Kwa sababu yani ananiamini kwa kiwango hicho kwamba anajua ni huyu anaenda kufanya kitu fulani. Kuna muda anaweza kutoka, kuna ile usafiri wagi, sasa tunafanya mishe zako hivyo.
Yeah. Mshahara wako au mapato yako ya kwanza ya mziki unadhani nani anastahili kuyapata kwa asilimia kadhaa?
Of course ya kwanza
Yale mapato ya kwanza kabisa, mapato rasmi ya kimziki.
ya kitu rasmi ya kwanza, of course nitapeleka tu nyumbani.
Yeah.
Yaani sijajua nani atapokea hapo nyumbani kwa sababu nimetoka, lakini nimelelewa, nimekuwa mpaka kufika hapa.
Yeah.
Kwa yaani kama baraka, unajua lazima kwanza urudi nyumbani kuambia okay, nimeanza kupata njia hii, kwa baraka nyingine.
Ukifikiria mzazi wako, taswira gani inakuja kwenye uso wako au facial expression aina gani? Kuna mtu ukimfikiria unasikia kucheka, kuna mtu ukimfikiria unasikia kutabasamu, lakini pia kuna mtu ukimfikiria tu yani unasikia kahuzuni fulani. Mzazi wako, tukianzia kwa mama.
By the way, mimi na mama, ukiacha baba alilea mtoto mdogo, lakini sio babangu mzazi.
Yeah. Yeah.
Kwa kusema kama mzazi wa kunizaa ni mama. So nikimfikiria hizo zote tatu zinakuja kwa sababu gani?
Yeah.
Mamangu tumeweza kupitia vipindi vigumu, tumepitia vipindi virahisi, yeah, of course zote zinakuja.
Yes, yes.
Lakini kwa muda huu, labda kwa wakati huu, of course, yani ni mimi na Mungu mwenyewe.
Yeah. Kwenye renki yako akitoka mama anafuata nani?
Kwenye mchango akitoka mama anapata naye.
Yeah. Kwenye rank.
Kwenye renki akitoka mama.
Yeah.
You know what?
Yeah.
Mimi tumezaliwa watatu. Ndugu zangu sisi hatupigiani simu, sio wala kila kitu tunaongea hapa. Lakini ikitokea kuna mtu ana changamoto tunaongea.
Mm.
So akisema akitoka mama kutoka nani? Of course ndugu zangu kwanza nishawaweka kwa sababu I love them.
Yeah.
Yeah.
Mtu gani ukimfikiria kwenye kichwa chako kwa sasa hivi unasikia kucheka hadi kulala huko chini?
Mpenzi wangu.
Yeah. Kwa sababu gani?
Okay, kwa muda tu, yani hivyo tu.
Yeah. Unasikia kucheka, kutabasamu, facial expression za kila namna.
Yeah. Ndio raha iliyobaki by the way, unajua bado hujajipata.
Yeah. Yeah.
Hujapata kama hujapata raha nyingine hizo ambazo zinasema ambazo hujazifikia, maybe wanasema ni raha hizi ambazo zipo.
Twende kwenye swali la mwisho. Yeah. Why house? Kwa nini nyumba?
Ya kwa nini nyumba? Unajua nataka kuambia ni kwamba mimi kwetu nimekuwa,
Yeah.
japo unajua watu wanasema wakishua wakishua, lakini mimi mamangu ameanza kupatapata, yani kuwa na maisha standard, yani yale maisha ya kawaida ya kwamba binadamu mnaweza mkawa mna sustain kipato cha siku kipo tukiwa watu wazima.
Yeah.
Unaona kwamba kuna maisha tuliyopitia kwa tukiwa wadogo. Of course dada alikuwa na kazi, tulikuwa na maisha mazuri, lakini alivyoondoka kuna namna ilibadilika. Sasa mimi ndo mtoto wa mwisho, kwa katika nakuwa vile ile namna inabadilika, yale mazingira yanabadilika, mama ilimia ugumu sana kuwa hata pale tulipokuwa tunakaa ni ilibidi alidrop out, kwa hiyo tukawa tumepanga Mabibo, tunafanya Mabibo hapa baadaye.
Yeah.
Kwa hiyo tunapanga chumba kimoja, kwa niliishi maisha fulani hivi ambayo
Very tough. Ya huzuni.
yanifikirisha, nikasema nilijifunza kujua umuhimu wa nyumba kwa sababu tulikuwa nishawahi kupitia maisha ambayo hatukuwa na nyumba.
Yeah.
Kwa hiyo niliona the way watu ambao hawana nyumba wanaishi.
Yeah.
Yeah, nafikiri hivyo.
Kwenye nyumba yako, wewe ni mwanamuziki.
Yeah.
Tukija kutembelea pale nyumbani kwako, sisi tunatamani kufahamu kwamba hii nyumba ni ya mwanamuziki pasipo kuuliza.
Yeah.
Kitu gani wewe unatamani ukizingatia kwenye nyumba yako, tukifika pale tunajua hii nyumba ni ya mwanamuziki?
Yaani mimi nyumba yangu tu ukipiga kwanza ni kelele kwamba ni kuna,
Ile ukiwa unamaanisha nini? Kuna kelele za ndege, watu, watoto na nini?
ya, yaani mimi kelele za watu sipendi.
Yeah.
Napenda kelele za muziki. Kwa kwangu mimi kikubwa ni kitu cha msingi kama basic need.
Kelele za muziki ni zipi na muziki ni upi?
Yaani kelele za muziki, unajua kuna muziki afu kuna namna unasikiliza muziki afu kuna namna unapiga kelele za muziki.
Yeah. Yes, yes.
Ni vitu tofauti.
Kwa namna moja.
Kwa hiyo sasa zile kelele zile, yaani kwangu mimi ni raha sana.
Yeah.
Kwa kwangu cha kwanza, yaani kama basic need, kuwepo na amplifiers na radio maybe.
Yeah. Unaweza kusustain kusikiliza muziki kwa masaa mangapi bila kuchoka, bila kusikia kichefuchefu?
From experience nimewahi kusikiliza muziki siku 3.
Ilikuwaje? Siku 3 hujatoka ndani, usikilize tu muziki.
Sikutoka, yeah, sikutoka chumbani. Yani by the way, from my experience nimewahi kukaa siku 3.
This is amazing. Yeah.
Yani redio ilikuwa kiwango cha juu, yani sio kwamba juu sana, kiwango fulani, lakini nisikiliza, nalala naamka nasikiliza, nalala naamka tatu mfululizo.
Siku 3 mfululizo.
Ni kipindi nilikuwa na kipindi nilipitia kipindi fulani kigumu, kwa hiyo nilikuwa na mawazo, nikiwa na mawazo napenda kuwa mwenyewe.
Mawazo yako yalisababishwa na nini?
Mambo yalikuwa, unajua kuna kipindi vijana tunapitia vitu vingi sana.
Yeah.
Nikamwambia tu jamani, si kama mtaona kama nina njaa njaa, ni chakula hivi kwa nikakaa almost siku 3, then nafikiri nilipata vile
Katika hustling zako zote za kimziki mpaka hapo ulipofikia, unadhani kuna funzo gani kubwa ambalo limekufanya kuwa imara kama ulivyo sasa hivi?
maisha kupambana.
Yeah.
Yeah.
Na vijana wanaokutazama sasa hii wana vipaji vyao, wanakata tamaa kila kukicha, wakiangalia hawaoni direction, una nini cha kuwaambia?
Yaani nachoweza kuambia tu wao waamini wanachokiamini, alafu kuna muda kitu unachokipenda kinaweza kisikupe hela.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo lazima uchague, unapambania ndoto zako au unapambania hela.
Yeah.
Ukiwa na papara ya kuchagua, hela ikikudrive, yani ile zile hisia za kupata pesa au hisia za maisha mazuri zikikudrive, ukiziruhusu zikuendeshe, kuna vitu utaruhusu.
Yeah. Yeah.
Siwezi kusema kwamba utafanikiwa sababu you don't know, sijui maisha yako yanaweza kaje, kwa sababu mafanikio pia ni kitu kingine, kipengele kingine, lakini njia zinakuwa, yani ukiwa hauna papara itakusaidia kuwa kuchagua njia sahihi. Hata utakapofanikiwa utakuwa kuna njia fulani umezipita, lakini njia pia zinatofautiana. Kwa ukipunguza ile papara, hata itakusaidia kwenye kuchagua njia ipite wapi na kwa nini ipite.
Yeah. Shikilia hapo hapo. That's great. Yeah. Bado tupo ndani ya nyumba, tupo tumejaa, tumeenea. Mimi hapa tupo na Breeze, tunakiwasha mpaka kinaeleweka, na kwa wakati huu hapa tunakwenda na page number 3. Page number 2 ilikuwa ni ya kibabe, maswali yamejibiwa kwa ufanisi wa hali ya juu. Hatukutegemea kwamba itakuwa hivi, lakini imekuwa kali na nzuri. Page number 3 coming up next. Yeah, tuna kila sababu ya kujivunia kasi na pumzi ambayo tumejaliwa na mpaka sasa tuko kwenye page number 3. I would like to welcome all of you to the page number 3. Na kwa wakati huu hapa tunakwenda kuwa na msanii wetu, tunakwenda kumalizia malizia vile vitu ambavyo hatukuviweka sawa kwenye page namba 2 pamoja na page number 1. Breeze, projects ngapi ambazo ni upcoming, zina ngoma ngapi unatarajia kuzitoa hivi karibuni?
Ya, kwa huu mwaka yani kwa sasa hivi huu mwaka, yani kuanzia kipindi hiki hapa, kuna nyimbo kama 10 zitatoka kabla hujaisha huu mwaka.
Yeah. 10. Yeah.
Yeah, kwa
Na sasa hivi ni mwezi wa 5, ni wastani wa ngoma 2 kila mwezi.
yeah.
Yeah. Tukianzia hivi karibuni, kuna ngoma ngapi ambazo zinakwenda kutoka? Na kama unaweza ukatudokezea na majina if possible.
Of course inaweza kwa sababu ni all about nimebaki kichache, nitaachia nyimbo moja kwanza ambayo tutafanya kama utangulizi, lakini kutoka hapo tutaachia nyingine, kutoka hapo tutaachia EP.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa unaweza ukaona kwa mlolongo kweli kama zimekaa hivyo, zimechukua nyingi.
Uwekezaji ni mkali.
Na watu ambao tumeaminiana na wameamua kuwa kusimamia muziki.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Unadhani kuwa na watu ambao umeaminiana haiwezi kuwa na madhara baadaye kwenye mziki wako? Unakuja kugundua kwamba kuna watu wanacheza na mziki wako.
Unajua muziki ni biashara.
Yeah.
Kwa biashara unaamua namna ya kuisimamia, kwamba unaweza ukawa na duka lako ukampa mtu aliuze, akauza siku nyingine kwa uaminifu, vyovyote, akauza siku nyingine kwa uaminifu, siku nyingine akauza vibaya, siku nyingine akaondoka na 10,000.
Yeah, unampa au unamwajiri. Yeah.
Yaani unajua hizi ni biashara. Kwa hiyo kwenye biashara kuna hasara, kuna faida.
Yeah.
Kwa unapompata mtu kufanya naye kazi, cha kwanza ukifikiria hasara tu umepoteza.
Yeah.
Ya, kwa una focus kwanza kwenye biashara. Kama kutatokea vitu vingine kwa sababu tuna mikataba, kwa hiyo itakuwa rahisi kurudi kwamba okay, hizi hazikuwepo hizi.
Yeah. Kati ya collaboration na tuseme umepata nafasi ya kuwa na collaboration au nafasi ya kupata management ambayo inamudu kukuhudumia each and everything, kuanzia mavazi, safari zako, uwekezaji wa muziki wako, utachagua nini?
Yeah.
Kupata collaboration kubwa na msanii mkubwa Tanzania au kupata management ambayo ni ya uhakika?
Lifetime.
Tusua kufika huko juu, lakini inabidi tuwe mkweli. Unajua collaboration, mimi sijawahi kuamini kama kuna mtu akinipa kazi nitatoboa. Sijawahi kuamini, ila kama ikitokea itokee. Lakini pia kuhusu management ya kunipa kila kitu, sijawahi kuwa kwenye management ambayo ina full hizo. Yani sijui wanapitia nini, sijui ikoje. Kwa hiyo ni masuala ya biashara. Kama watakuja, mimi nitaangalia terms zao, nitaona. Kwa hiyo vikija vyote viwili natakiwa nichague. Kwa hiyo mimi nitaangalia kipi kina maslahi zaidi kwa wakati huo. Nitaangalia pia na wakati, unajua kila kitu kinafanya kulingana na wakati uko kwenye position gani. Kwa hiyo kuchagua sasa hivi kwa sababu hawajaja. Kwa wakija hapo nitaangalia kwa huyu ananipa nini. Inaweza ikaja kubwa, lakini pia nikawa sina kitu kakataa, kwa sababu connection pia za biashara waga zinatofautiana. Mtu ni
Unadhani ukitusua rasmi nani atakukoma, yani aliyewahi kukufanyia mambo fulani?
Kuna atakayenikoma risasi ya risasi ni nyingi mwanangu.
Yeah. Risasi ni juu ya Bwana.
Sasa mtu ambaye kama tulikosana natamani tu aenjoy muziki mzuri.
Nikikupatia nafasi ya kutajia lineup ya wasanii wako watano ambao unawakubali kwa kuzingatia gender balance.
Kwanza ni mtaji Jide, Lady B.
Yes. Lady Jaydee kama namba 5, kama namba 1.
Yeah. Kama ni mmoja, yule dada anajua.
Yeah. Anajua mpaka.
Anajua vibaya mno.
Yeah.
Alafu sasa hapo ndo naanza kuwapanga wengine.
Yeah.
Sasa hapo nitaanza kwa sasa hivi kwa sababu muziki unabadilika. Kwa hiyo leo nikwambie tuelezane na vizuri.
Yeah.
Kwa sababu ukamshabikia huyu mtu leo anafanya vizuri, lakini kesho akafanya vizuri mtu mwingine.
Baada ya wiki, huyo ni Lady Jaydee umemtaja kama wa kwanza, si ndio?
Yeah.
Tukishuka chini yake unamweka nani?
Yeah, chini yake tutamweka Diamond kwa sababu namweka kwenye level ya biashara.
Yeah.
Jiji nimeweka kwa sababu ya kipaji. Ila Diamond kwenye level ya biashara yuko vizuri sana.
Yeah.
Kuna ya ana njia nyingi sana yule brother.
Anakuinspire, anakuonyesha njia. Watatu.
Watatu nita sema sawa, nitaenda kwenye biashara tena, watatu nitamweka Harmonize.
Yeah. Utamweka nani?
Harmonize.
Harmonize.
Yeah.
Wanne.
Wanne nitaenda kwenye uwezo, nitarudi kwa wasanii wadogo. Kuna wasanii wakubwa wengi jamani, sio kwamba mnawapo wasanii ndio wakubwa, ila kwenye uwezo hapa narudi kwenye uwezo, kuna mtu anajua.
Yeah. Yuko vizuri vibaya mno.
Ya, anajua vibaya mno sana.
Anatisha. Sakata lake limekugusa kwa kiasi gani?
Ah, apambane tu, mimi kiukweli sasa si mlango, kwa sababu sijui kiundani, najua sijui kimekuwa yaani nini.
Hujui nini?
Mambo ni mtandao, unajua vitu vya mtandaoni, sijui, mimi sijakaa, sijakutana na Ibra, sijakutana na Harmonize, kwa sijui yaani mambo ni mtandaoni, siwezi kuongelea.
Yeah. Yeah. Na huwezi kumsemea yoyote. Yeah. Namba 5.
Namba 5 hapo sasa nitarudi tena kidogo, nitamweka Juhudi.
Voice.
Yeah.
Thank you so much. Yeah, tuna kila sababu ya kujivunia kasi na pumzi ambayo tumejaliwa na mpaka sasa tuko kwenye page number 3. I would like to welcome all of you to the page number 3. Na kwa wakati huu hapa tunakwenda kuwa na msanii wetu, tunakwenda kumalizia malizia vile vitu ambavyo hatukuviweka sawa.